Sifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, Mungu kupitia manabii wake anatoa, niseme si ni angalisho, lakini pale maovu yanapozidi basi Mungu anaingilia kati. Mungu anaahidi kupitia nabii huyu Nahumu katika mji wa damu huko Ninawi, matajiri wanaua watu wapate utajiri, viongozi wanaua watu ili wawe viongozi, matajiri wanawakandamiza maskini, vita kila mahali. Lakini Mungu kupitia Nahumu anasema nitauangamiza mji huo. Maana yake tulipoumbwa na akili na uelewa, tunapopata ujumbe wa Mungu basi ni kufanya kazi kujirekebisha kutoka pale tulipo. Mungu akupiga tu hivi hivi, nikana kwamba alikuwa akitoa taarifa. Kianza kusoma kitabu cha Mwanzo tangu Nuhu huko watu wanapewa taarifa na mienendo yao, lakini wanabaki katika mioyo migumu. Kiangalia Sodoma na Gomora, bado watu wanabaki katika mioyo migumu. Ninawi ulisifika kwa mahubiri ya Yona, baadaye watu walitubu. Lakini basi tusibaki katika mji wa damu huu, tubaki katika miji yetu ya damu sisi. Ni kitu gani unafanya kumuumiza mwenzio? Pengine wewe ni bosi lakini unawakandamiza wafanyakazi wako. Pengine wewe ni mama au ni baba lakini hautendi haki katika hautendi vyema katika familia yako, unahesabika kama mji wa damu. Lakini Mungu ametuumbia ile dhamiri ndani, sauti ya ndani ya kila mara kuacha mabaya, kutenda mema. Hiyo ndio ituongoze. Hatuadhibu tu hivi hivi. Mungu anatushtua mara kadhaa tuache kupitia neno lake, kupitia manabii wake, kupitia viongozi wake ambao kila mara tunalisikia neno katika kubadilika na tubadilike. Lakini katika Injili tunaona Kristo anasema gharama za ufuasi. Kumfuata Yesu ni gharama, sio kitu rahisi, lazima kujitoa. Kama yeye Kristo kiongozi wetu ameteseka katika msalaba, na sisi tunasema ni wafuasi wa Kristo kwa ubatizo. Maana yake ukisema mimi Mkristo, unakubali kuwa ni mfuasi wa Kristo, lazima tupitie njia hiyo hiyo. Mateso ni sehemu yetu ya maisha yetu. Yakobo mara zote anatuhimiza, Yakobo katika waraka yake, imani yetu basi tuioneshe katika matendo. Kama tumekuwa katika imani, tumewiva, ni changamoto gani inaweza kusababisha kuacha msalaba? Maana yake tukisikia msalaba kwetu sio kitu kizuri katika masikio, lakini tuangalie matunda ya msalaba ambao ni wokovu tuliopata kwa njia ya Kristo. Maana yake taabu, mauzia yote ya ulimwengu huu si kitu kulinganisha na imani na wokovu ambao Kristo ametupatia kwa njia ya msalaba. Tukisema tumeiva katika imani, tukisema Mungu atuzidishie imani, tuvumilie mateso yote kwa sababu ya Kristo.